Simba. Na tuanze na Simba. Simba imeibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuichapa bao 1-0 Mtibwa Sugar uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Shujaa wa Simba leo hii alikuwa ni kiungo Abdi Hassan Banda aliyefunga bao hilo pekee dakika ya 70 kwa kichwa akimalizia cross nzuri ya beki wa kushoto Mohamed Hassan Shabalala. Simba imepumua kidogo kutokana na ukame wa mabao, kwani tangu ilipoifunga Coastal Union mabao 2-0 mjini Tanga, Simba haijawahi kushinda mechi nyingine ya ligi kuu hadi iliposhinda hii leo. Ilianza kwa kufungwa bao 1-0 na Toto Africans, ikatoa sare ya 0-0 na Azam FC na ikafungwa bao 1-0 na Mwadui FC, zote ikiwa ni mechi zilizofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kabla ya kutoa sare ya 0 na Majimaji mjini Songea katika wiki hii iliyomalizika. Ushindi huo unaifanya Simba ifikishe pointi 62 baada ya kucheza mechi 29, ikiendelea kukamata nafasi ya tatu nyuma ya Azam FC wenye pointi 63 na mabingwa wa Yanga wenyewe wakiwa na pointi 72. Mchezo mwingine wa ligi hiyo leo, Azam FC imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wenyeji African Sports uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Mabao ya Azam FC yamefungwa na mshambuliaji Mkenya Alan Wanga dakika ya 10 na Erasto Nyoni akafunga katika dakika ya 74, wakati Sports likifungwa na Omar Ibrahimu katika dakika ya 11 na kufanya mchezo huo kwenda kwa mabao 2-1.